Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa New Jerusalem Hosanna Ministry. Tunalitukuza jina la Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii njema kabisa. Niombe tu radhi kwa sababu ujumbe huu nimepaswa kuwakilisha kwenu nikiwa bado nipo kwenye eneo la maombi, kwa hiyo isilete utofauti kwenye akili zako kulingana na mazingira. Kwa maana hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii mpya na njema kabisa aliyotupa siku ya leo kuweza kulitazama neno lake kwa namna nyingine kabisa. Somo hili Mungu amekuwa akinijalia kwenye baadhi ya makanisa nilipowahi kufanya utume, nilikuwa nalipenyeza taratibu na watu walikuwa wanalielewa na linaweza kuwaponya. Lakini siku ya leo nimeamua kulileta kwa mataifa duniani mote, kila mtu akapate kulielewa na kulisikia. Utukufu wa jina la Yesu Kristo ukaenee pande zote, lakini pia Mungu akaponye maisha yetu sote sawa sawa na utukufu wa jina lake. Basi siku ya leo Mungu ametujalia neno ambalo kichwa chake kinasema haki sawa kama kisu kinachotumika kuiangamiza nafasi ya mwanaume katika jamii. Haki sawa kama kisu kinachotumika kuiangamiza nafasi ya mwanaume katika jamii. Basi tunaweza tukaangalia baadhi ya sera ambazo zinaweza kuwa ni potofu, lakini mojawapo ya sera ilikuwa ni sahihi kabisa, lakini baadhi ya sera zilizotokea baadaye zilileta upotofu na zikawa zinainyonya nafasi ya mwanaume taratibu, zinaiua nafasi ya mwanaume taratibu ndani ya jamii. Kwa maana hiyo nafasi ya mwanaume ikaja ikapotezwa na inazidi kupotezwa, na siku ya leo kanisa linapiga kelele juu ya nafasi ya mwanaume, lakini tayari mwanaume alikwisha kumezwa siku nyingi na nafasi ya kwake ilishapigwa siku nyingi. Ilianza kijamii na sasa imeshaingia kupigwa kiteknolojia kabisa, na inaangamizwa kabisa, inafutwa kabisa. Na nafasi ya mwanaume ikipigwa, tukumbuke kabisa nguvu imepigwa ndani ya kanisa. Nafasi ya mwanaume ikipigwa, tukumbuke nguvu halisi ambayo Mungu alikuwa anaitazama imepigwa ndani ya jamii. Tutajifunza tu kwamba jinsia zote mbili ni mfano wa Mungu, lakini pia katikati ya hizi jinsia zote mbili Mungu aligawanya mamlaka. Na kama Mungu aligawanya mamlaka, anajua aliachilia nguvu kwa namna gani? Kwa sababu unakumbuka neno la Mungu linasema habari ya wanaume kuishi na wake zao ama na wanawake kwa maarifa. Maana yake mwanamke alipewa nguvu kimaarifa, lakini mwanaume alipewa nguvu kiutendaji wazi wazi. Lakini si tu kiutendaji, maana yake kimaamuzi. Lakini haya maamuzi na utendaji ili uende sawa sawa na mapenzi ya Mungu, kuna aliyepewa nguvu kimaarifa yuko nyuma yake. Sasa siku ya leo unatambua kwamba Ibilisi alikuja kuiba nafasi ya mwanaume. Maana yake ile ina nguvu kimaamuzi na utendaji, na ina nguvu katika Bwana, si katika mwanadamu. Na nafasi hii ilitengenezwa na Mungu kabisa, si wanadamu. Lakini wanadamu walikuja kuiba ile nafasi. Kiuhalisia mwanaume aliumbiwa ujasiri. Kiuhalisia mwanaume alijaliwa nguvu kabisa kimwili. Kiuhalisia mwanamke alijaliwa nguvu na uwezo wa kimaarifa. Kiuhalisia mwanamke aliumbiwa busara. Kiuhalisia kabisa wote wawili, hekima ni sehemu yako ya kuishi, maana hekima ndiye Mungu mwenyewe. Lakini busara zilimiminwa ndani ya mwanamke kwa nguvu. Na ndio maana kila wakati tunaongea habari ya busara na upole. Mungu akasema mke mwenye busara, maana yake ndani yake atajawa na upole. Lakini mwanaume aliumbiwa ujasiri, aliumbiwa ujasiri, hali ya ufalme, hali ya kutawala. Maana yake ndani yake ameumbiwa ujasiri, ana nguvu, ana uwezo wa kimaamuzi na kutawala kabisa. Lakini adui akaja kuiba ile nafasi, kwa sababu anajua mwanaume ni nguvu na ni kichwa cha nyumba, ni kichwa cha kanisa. Sasa kabla hatujaendelea huko, somo letu lina vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni utukufu na utakatifu. Utukufu na utakatifu. Lakini kipengele cha pili, mamlaka na mipaka. Mamlaka na mipaka.
Kipengele cha kwanza ni utukufu na utakatifu, lakini kipengele cha pili, mamlaka na mipaka. Somo hili litakuwa msaada sana kwetu na litaweza kusaidia watu wengi, lakini pia litasaidia jamii, litaweza kusaidia jamii za kwetu, lakini pia linasaidia familia kwa ujumla wake. Mungu ametujalia somo hili kwa sababu anajua anachoenda kufanya ni matengenezo ndani ya nyumba zetu, matengenezo ndani ya kanisa, matengenezo ndani ya maisha yetu kiujumla, kwa kuwa adui alishapenya na kuziharibu nafasi hizi, amezitumia vibaya. Ya mwanaume imevurugwa, mwanamke akafikiri imetengenezwa, kumbe ndio imeharibiwa kabisa. Na siku ya leo wanawake wengi wanalia, wababa wapo kwenye nafasi, lakini adui aliiba nafasi. Neno la Mungu linaongea juu ya wakati na bahati. Ikiwa Mungu aliuachilia wakati kuenda na mwanaume akae mbele, mwanamke akae nyuma, basi bahati ya mwanaume itakuwa mbele, ya mwanamke itabaki nyuma. Na shetani anapopangua mwanamke akae mbele, mwanaume akae nyuma, maana yake anacheza na wakati na bahati. Akishacheza na wakati na bahati, neno la Mungu linasema wakati na bahati huwapatia wote. Maana yake ni kwamba akicheza na wakati na bahati, akipangua, maana yake anapishanisha. Akipishanisha nyuma, mbele, kushoto, kulia, juu, chini, maana yake amepangua kweli ya Mungu. Basi unaweza kukumbuka baadhi ya misemo ambayo iliendelea duniani. Msemo wa kwanza ulikuwa ni huu ambao ulikuwa unaenda kabisa kimaandiko, ya kwamba palipo na mwanaume mwenye mafanikio, nyuma yake yupo mwanamke mwenye busara, yupo mwanamke mwenye akili njema, mwenye utulivu. Mafanikio yale yakiwa ni mafanikio ya utukufu wa Mungu, mwanamke aliyekuwa nyuma yake alitumia maarifa ya kimungu, alitumia hekima ya kimungu, alikuwa na busara za kimungu. Lakini mafanikio yale yakiwa ya upotovu, kuna mwanamke ambaye aliacha njia akageukia miungu mingine. Kwa maana hiyo unaiona nguvu ya mwanamke akiwa kwa Mungu aliye hai analijenga kanisa, akiwa kwa Ibilisi anajenga ufalme wa Ibilisi badala ya kujenga ufalme wa Mungu. Na ndio maana mwanamke yeyote akimwacha Mungu ni rahisi sana kuyafanya mapenzi ya Ibilisi 100%, kwa sababu sehemu ya kwake ni kusimamisha ufalme siku zote. Kwa maana hiyo, msemo huu ya kwamba palipo na mwanaume mwenye mafanikio, nyuma yake kuna mwanamke mwenye akili njema na busara, mtulivu, huu msemo ulikuwa halisi kabisa, kwa sababu kiuhalisia wanawake ni kweli wamepewa nguvu ya maarifa na ufahamu kiuhalisia kabisa, na walipewa hii nguvu tangu pale Mungu alipompiga mwanaume usingizi, akamlaza usingizi mzito, na alipomlaza usingizi mzito akaachilia neema ikaingia kwa mwanamke. Mungu akaona ni vyema baada ya kumuumba mwanamke. Hilo ni sawasawa kabisa, sawasawa na mapenzi ya Mungu. Akapendezwa na mwanamke, akapendezwa na uumbaji baada ya mwanamke kutokea, akaona ni vyema. Siku ya leo huwa napenda kutoa mfano huu, ni mwepesi, watu watauelewa. Habari ya smartphone na habari ya simu hizi ndogo bonyeza bonyeza. Mwanaume kwa uimara aliopewa na nguvu alizopewa unaweza ukamfananisha na hizi simu ndogo za kubonyeza bonyeza, kwa mfano tu kwa siku ya leo. Lakini mwanamke unaweza ukamfananisha na smartphone. Simu hizi ndogo za kubonyeza bonyeza unaweza ukaidondosha mara kadhaa, bado ikabaki kuwa simu. Lakini smartphone ukiiangusha ni kama yai. Mtu akiangusha smartphone, kama hajashika moyo wa kwake, ameshika akili, fahamu za kwake, kwamba ni kitu cha thamani zaidi kimeanguka, ni kitu chepesi na kilaini, dhaifu kuharibika. Na ndio maana neno la Mungu linasema tuishi nao kama vyombo dhaifu, lakini ndio hao walio dhaifu wanapaswa kutulinda. Siku ya leo smartphone zinaonekana kama dhaifu, lakini zinatupa kuileta dunia kwenye kiganja cha kwetu. Sawa. Lakini tunarudi sasa kwenye pointi zile za kwetu kwamba msemo ama sera hii iliendelea duniani kwamba palipo na mwanaume mwenye mafanikio pana mwanamke nyuma yake mwenye akili njema ama busara. Tukasema kwamba akiwa ana mafanikio mema, maana yake yule mwanamke yupo upande wa Mungu. Pakiwa pana mafanikio maovu, maana yake kuna mwanamke yuko upande wa uovu. Sasa tusivuke mipaka ya somo, turudi kutembea katikati ya somo kwamba msemo huu ulikuwa halisi kabisa, kwa sababu Mungu aliumba mwanaume awe mbele, mwanamke awe nyuma. Na ni kwa nini mwanamke akaonekana katikati ya huo msemo kwamba ni wa thamani? Kwa sababu hata maandiko tayari yalishasema ni msaidizi. Kwa maana hiyo, kama ni msaidizi, maana yake msaidizi amepewa nguvu za ziada kumsaidia aliyeko mbele, kwamba si kwamba wa mbele ni dhaifu, isipokuwa wa nyuma amepewa umakini zaidi kumsaidia wa mbele anapochoka, ili azidi kwenda, kile ambacho amepewa kukipeleka kiweze kufika salama. Lakini ukaibuka msemo mwingine, sera nyingine, ambayo sera hiyo imeleta maangamizo zaidi. Jicho lile lililotambua kwamba Mungu alifanya wema, jicho lile likaharibiwa na Ibilisi. Lilipoharibiwa na Ibilisi, likatazamishwa tofauti, likasema, aha, kama mwanamke ana nguvu, huyu mwanamke afanywe kuwa wa kwanza. Ikaja sera inayosema ladies first, ladies first, mwanamke kwanza.
Lakini pia tunapoongelea habari ya nafasi, ni kweli kabisa lazima tutalenga habari ya wema. Kwa habari ya wema, neno la Mungu linasema pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, mkiwatanguliza wenzenu, maana yake ni wema. Na namna ambavyo maandiko yanavyosema hapa kitabu cha Warumi 12 ya kwamba mkiwatanguliza wenzenu, hauwezi kuonekana umeufanya wema ukamtanguliza mwenzako ukiwa nje ya nafasi ya kwako. Ili wema wa kwako uonekane ya kwamba kweli umemtendea mtu wema ukamtanguliza, lazima uwe ndani ya nafasi ya kwako. Kwa maana hiyo, kutanguliza hapa kwa habari ya wema na mtu kuibiwa nafasi, hivi vitu ni viwili tofauti. Wema unaendana na nafasi ya kwako, lakini nafasi ikikosekana, hata ukitenda wema namna gani, bado utaonekana mtu asiye na haki, kwa kuwa ulishaibiwa haki siku zote. Kwa maana hiyo,
Anapowekwa mbele mwanamke, maana yake ametolewa kwenye nafasi ya kwake ya msaada, akapelekwa mbele, yeye asaidiwe msaada aliyokuwa anapaswa kuupata mwanaume, mwanamke aupate. Kwa maana hiyo, unatambua jicho lililotambua palipo na mwanaume aliyefanikiwa yupo mwanamke nyuma yake, ndilo jicho lililokuja kupangua kweli ya Mungu kwa kusema huyu mwanamke anayemwezesha mwanaume akae mbele sasa. Kumbe tayari mfumo wa kishetani ulishaingia katikati, ukapangua kweli ya Mungu. Na ulivyopangua kweli ya Mungu, maana yake kiburi kiliinuliwa. Sawa. Ikaja sera nyingine ambayo hii sera kufunika kwamba mwanamke hajahamishwa kwenye nafasi ya kwake. Hii sera ikaja kwa kusema mwanamke akiwezeshwa anaweza, kufunika kwamba kiburi cha shetani hakijainuka ndani ya jamii. Kwa maana hiyo, sera hii ikaja kufunika kwamba kiburi cha shetani hakifanyi kazi, ni kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza. Na ni kweli kabisa, sera hiyo inaweza ikawa hai kwa kusikilizwa, lakini mbele za Mungu inaweza isiwe hai. Kidunia inaweza kuwa hai kabisa, lakini mbele za Mungu inaweza isiwe hai.
Aha, ndipo hapo sasa ikazaliwa sera nyingine ambayo hiyo inasema haki sawa. Kwa maana hiyo, unaona uovu ulikuja ukichunguza chunguza, ulikuja ukinyemelea, ulikuja ukachungulia dirishani, na mwisho ukaingia sasa ukaketi kwenye kiti, baada ya kumhamisha mwanaume taratibu, baada ya kumuiba mwanaume taratibu. Lakini aliyepaswa kuilinda nafasi ya mwanaume ni mwanamke. Hapo sasa, kwa kuwa mwanamke alipandiwa mbegu, ile chachu ya ibilisi ndani yake, ile chachu ya ibilisi ndani yake kwa kupitia sera na mafundisho hayo, ghafla ikamuiba mwanamke kwenye nafasi yake ya ulinzi. Alafu nafasi ya ulinzi akapelekwa mwanaume, alafu nafasi ya mwanaume akapelekwa mwanamke. Kwa namna ya sera hizo, taratibu ngazi zikapanda mpaka akafikishwa kwenye nafasi ya mwanaume, na mwisho nafasi ya mwanaume imeibiwa. Leo kanisa linalia juu ya nafasi ya mwanaume, lakini leo mama ndani ya nyumba analia juu ya nafasi ya mwanaume. Ukifika leo kwenye daladala, mwanamke amekuwa kondakta wa daladala, anapiga kelele, anaita watu. Lakini ukifika leo kwenye nyumba za ujenzi, wabeba zege, unamkuta mwanamke mle anabeba zege. Lakini leo ukifika kwenye viwanja vya mpira, unamkuta mwanamke mle naye anacheza mpira. Neno la Mungu linatueleza habari ya mwanamke kuwa mlinzi wa mwanaume, na si kwa namna hii ya ukakamavu, isipokuwa neno la Mungu linamuita mwanamke ua la ndani. Kama ni ua la ndani, maana yake mwanamke alifananishwa na madhabahu takatifu ya Mungu. Na ndiyo maana hauwezi kumwongelea mwanamke usiache kuliongelea kanisa la Mungu, maana kanisa ni eneo takatifu ambalo hilo limewekwa kwa ajili ya kusaidia watu. Na ndiyo maana aliyepaswa kuomboleza hata kope za wanaume zibubujishe machozi ni mwanamke. Lakini leo lile ua madhabahu ambayo alitazama Mungu ili ya kwamba irejeshe fikra za wanaume waliopewa nguvu kama kichwa cha familia, kama kichwa cha kanisa. Sasa tayari Ibilisi amehamisha ile nafasi. Leo tunaweza tukaona ni kitu cha kawaida kwa kujitetea kwa habari ya matukio ya ukatili wa kijinsia, lakini tukumbuke aliyekuja kuhamisha nafasi ya mwanaume, aliyekuja kuhamisha nafasi ya mwanaume akaihamisha nafasi ya mwanamke akapeleka vice versa, ndiye aliyeinua matatizo haya unayoyaona ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu mpaka kiburi kipate nafasi, mpaka ukatili wa kijinsia upate nafasi, nafasi zimeshachezewa, zimekwisha kuyumbishwa. Kwa maana hiyo, aliyeleta sera hizi ni Ibilisi, na mpaka siku ya leo ndiye anayeleta haya matukio ya ukatili wa kijinsia tunayoyaona, kwa sababu mazingira ya mwanaume ni nguvu, ujasiri. Wakati mwanaume anatambua nafasi yake imeibiwa, ni wakati ambao anatumia nguvu zake, ujasiri wa kwake. Lakini nafasi ya mwanamke ni upole na utulivu. Kwa maana hiyo, wakati mwanamke anatafuta ile nafasi ya kwake itetewe, atazamwe kama vile alivyotazamwa, kama mpole, mnyenyekevu, mtulivu, mwenye busara, ni wakati ambao wote wawili hawapo kwenye nafasi ya kwao. Upole na ujasiri, upole na busara za mwanamke zinapatikana katika dua njema, katika ibada njema. Na ndio maana akaitwa ua la ndani, kwa sababu pale ndani akiwepo utukufu wa Mungu unashuka. Hakuna ua, hakuna manukato ambayo yanampendeza Mungu isipokuwa ibada njema. Na ndio maana mwanamke akaambiwa atamlinda mume wake, ya kwamba binti Sayuni aache kutangatanga, yeye imeandikwa atamlinda mume wake. Maana yake ulinzi anaopaswa kuuthibitisha ni kwa njia ya ibada njema na maombi, akiomboleza usiku na mchana kanisa lipone, akiomboleza usiku na mchana juu ya mizunguko, ajira na kazi za mume wa kwake, familia ya kwake, akiomboleza usiku na mchana kuliponya taifa. Ndiyo maana ukikutana na mwanaume anayepigania nafasi yake siku ya leo, ukatili wa kijinsia unatokea kwenye familia za wengi, Kwa sababu moja tu ya wanaume kupigania nafasi zao. Anapoipigania nafasi yake akakuta kumbe niliibiwa siku nyingi, alishaikamata mwanamke nafasi ya kwake. Ule uhodari, ule ujasiri wa kuongea, uhodari wa kutenda kwa viungo, ndipo mwanaume anaamua kuinuka sasa akitetea nafasi yake. Lakini mwanamke anajisahau kwamba aliibiwa siku nyingi akapelekwa nafasi ya mwanaume. Kwa maana hiyo anatokea kushindana na mwanaume, kumbe amesahau mashindano ama nguvu na ujasiri ni sehemu ya mwanaume. Pale ambapo anainua kinywa, anainua viungo, anainua majeshi ya kwake kushindana na mwanaume, anakuwa tayari alikwisha kufeli, kwamba sehemu au mazingira ya vita ndio mazingira ya mwanaume. Na ndio maana sasa hivi unaona ukatili wa kijinsia umekuwa mwingi. Na baya zaidi, wanawake wengi sasa wametambua kwamba hawawezi kushindana na wanaume. Na baada ya kutambua kwamba hawawezi kushindana na wanaume, wamesahau nafasi ya kwao kuweza kuwasaidia wanaume, kuwakontrol wanaume wapite kwenye njia ambayo wameitwa na Mungu. Ni nafasi ya maombi, dua na sala njema. Kwa maana hiyo wamegeuka sasa kwenda kwa waganga wa kienyeji ili kuwaongoza wanaume, wakifikiri wanaweza kuwa control, na matokeo yake wamelivunja kanisa. Matokeo yake wanaua familia, wanaharibu familia, matokeo yake wanaangamiza taifa, kwa sababu badala ya kukaa mbele za Mungu, Mungu awaongoze, wamegeukia waganga wa kienyeji, wakitengeneza madawa ya kuharibu fahamu za wanaume, wakifikiri wanaotafuta wanaume kwa ajili ya mafanikio, lakini kumbe wanaziua fahamu za wanaume, na mwisho wa siku waliopewa kubeba nguvu za kushindana wanaangamizwa. Na shetani anafurahia kwa sababu akimweza mwanaume akaondoa uhai wa mwanaume, watabaki wanawake, na wanawake waliopewa kulibeba kanisa, shetani mwisho anakuja kuwamiliki. Akija kuwamiliki, maana yake ni kwamba atakiangamiza kizazi kwa urahisi sana. Na kwa kuwa katika ulimwengu wa roho Mungu alishaweka ushirika baina ya mwanaume na mwanamke, mwanamke akitambua ya kwamba amesha lose direction upande wa kumwongoza mwanaume, anajikuta sasa anatambua kwamba hawezi kuishi bila mwanaume, na mwanaume anajikuta anaishi mazingira ambayo hawezi kuishi bila mwanamke. Mwanamke sasa analichukua jukumu la kukusanya wanaume kwa kadiri anavyojisikia kwa kuuza mwili wake. Lakini wakati anafanya vile, ndipo kanisa linavurugika zaidi. Wakati anafanya vile, ndipo taifa linaharibika zaidi, jamii inavurugika zaidi. Mwanaume naye akisimama kuitetea nafasi yake, akifikiria kwamba anafanya vyema, ametambua kwamba hawezi kuishi bila mwanamke. Hapo sasa ndipo mwanaume naye anachukulia mazingira yake, ile nguvu ya kifalme na kutawala, anaitumia vibaya kwa kumiliki wanawake wengi. Lakini wakati ule ndipo mama wa makahaba anafanya kazi kwa spidi duniani ili kuliua kanisa, kuvuruga jamii, kuharibu serikali, kuiharibu kabisa jamii na kuitoa kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa maana hiyo, inafika mahali tunapaswa tujikumbuke na kutambua kwamba sera hizi zilizotawala mpaka hapa ilipofikia, haki sawa ni mpango wa Ibilisi wala sio mpango wa Mungu. Labda tusome maandiko ili tuweze kujifunza.
Ile pointi yetu ya kwanza, utukufu na utakatifu, kupitia kile kitabu cha Mathayo 16:23 mpaka 28. Tumejifunza kwamba hauwezi kumwongelea mwanamke ukaliacha kanisa hata siku moja. Basi tuone hii pointi ya utukufu na utakatifu kupitia Yesu Kristo mwenyewe alichokuwa anataka kutuonyesha habari ya utukufu na utakatifu na namna ambavyo shetani anaweza kujipenyeza na kuiba nafasi. Na wakati ule ikiwa Kristo hayupo ndani yetu, au Kristo hayupo ndani ya kanisa, au Kristo amepotezwa kabisa na jamii, taifa linaweza kuangamia kabisa.
Maandiko yanasema pasipo maono taifa linaweza kuangamia pasipo kujua. Vijana wanaweza kuangamia pasipo kujua. Jamii zinaweza kuangamia pasipo kujua. Lakini Yesu kwa maono aliyokuwa nayo akatambua kabisa Ibilisi ameingilia kile kitu ambacho nimekijilia duniani. Lakini hapa sasa unaenda kujifunza nini? Unaenda kujifunza habari ya kanisa na utakatifu wa Mungu na utukufu wa Mungu. Lakini pia unaenda kupata ufunuo juu ya kanisa na mwanamke, lakini juu ya mwanaume kama kichwa cha kanisa na mwanamke kama kanisa, kama Kristo alivyotaka iwevyo duniani. Asante sana. Ukianza ule mstari wa 23 anasema, akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawezi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakaye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani mtafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Amin nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Tumetaka kumwona Petro alipokuwa akiongea na Kristo, lakini Kristo akatambua kabisa kwamba Ibilisi tayari ameichukua nafasi ya mtu ambaye nilikuwa nimemkusudia. Na Ibilisi anakuja kuichukua nafasi kwa nini? Anakijua kitu kilichokusudiwa kwa yule mtu, kwamba tayari Petro alishakusudiwa kujazwa nguvu kama kanisa la baadaye. Na ndio maana unamwona Ibilisi anamnyemelea Petro baada ya Petro kuahidiwa. Ukisoma pale juu ule mstari wa 18 unaona neno la Mungu linasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Sawa. Huku chini kuanzia 23 unaona kwamba shetani ameamua kuja kushindana na Petro. Lakini akishindana na Petro, maana yake hashindani na Petro, anashindana na ukuu wa Kristo. Lakini pale juu unaona shetani anakuja kushindana na mwenye nguvu aliyepewa nguvu za kanisa, nguvu za kulisimamisha kanisa. Ndio maana akaitwa mwamba, ndio maana akapewa ile neema ya kuwa mwamba, maana yake ana nguvu. Akapewa neema ya kuja kuzipokea funguo, maana yake ameonekana ana nguvu. Kwa maana hiyo Petro ameishika nafasi ya kanisa siku ya leo. Maana yake ni kwamba tayari alipewa nguvu kama kanisa. Unaona, shetani anakuja kushindana na Petro kama kanisa, anakuja kushindana na kanisa. Nafasi ya kanisa tumesema tumweke mwanamke pale. Kwa maana hiyo anakuja kushindana na Petro, lakini anashindana na Petro, anashindana na kanisa. Kwa nini anashindana na kanisa? Ili utukufu usimrudie Kristo, ili utukufu usimrudie Mungu, ili ule utakatifu alioleta Kristo duniani usithibitike, kwamba hatima ya Kristo kuja duniani akachinjwa msalabani isithibitike. Lakini Mungu ni mwingi wa huruma. Mungu ndiye nuru ya ulimwengu. Mungu ndiye aliyetuletea nuru. Yesu Kristo ndiyo nuru, ndiyo siri ya Mungu, na ndiye aliyetumika kumtambua shetani aliyekuwa anaenda kumdhibiti kufika msalabani kwa ajili yetu. Lakini unajifunza kitu kimoja, wakati Yesu anasema nenda nyuma yangu shetani, ni wakati ambao Petro alikuwa nyuma yake. Neno la Mungu linasema aligeuka akamwambia, alimgeukia Petro akamwambia, nenda nyuma yangu Ibilisi, nenda nyuma yangu shetani. Maana yake ni kwamba tayari wakati wanaenda Petro yuko nyuma, lakini shetani alitafuta kupita mbele ya Kristo ili amdhibiti Kristo kwa kupitia Petro. Maana yake ni kwamba anachokifanya Ibilisi, tukumbuke wakati vita vinatokea mbinguni, Ibilisi akatupwa. Maana yake roho ya kwanza kufanya kazi ni kiburi. Hata pale roho ya kwanza ambayo ilitupwa ndani ya Petro kushindana na Kristo, kiburi. Maana yake uweza anao, ana uwezo wa kuona zaidi ya Kristo. Tukumbuke ya kwamba Petro amefananishwa na kanisa la leo. Sasa ione siri aliyokuwa anaitambua Kristo. Mwenye nguvu ndiye siku zote anashindanishwa na Ibilisi. Shetani anatafuta kushindana na mwenye nguvu ili ya kwamba apoteze kusudi la Mungu. Na ndio maana siku ya leo kwa somo lililopita tuliongea habari ya Mungu analitaka kanisa lile aliloliacha mikononi mwa mitume, lile kanisa la zamani ambalo alilikusudia, kanisa lenye nguvu ya kurejesha watu mbele za Mungu na sio kanisa lenye nguvu ya masengenyo. Ngoja nikwambie, unaweza ukafikiri mara mbili ukaona kitu kilichokuwa kimejificha hapa. Petro alijawa na maneno mengi, sio yeye alikuwa anapenda kuyaongea. Maana yake Ibilisi ndio aliyoleta yale maneno, na kitu ambacho unaweza ukakitambua siku ya leo ndani ya kanisa, unaweza kutambua kwamba wakina mama wengi wamejazwa maneno mengi na Ibilisi badala ya neno la Mungu. Wamejazwa masengenyo badala ya neno la Mungu. Wamejazwa masengenyo badala ya maombi. Kwa hiyo badala ya kujenga kanisa, badala ya kusimamisha utukufu wa Mungu, wamebaki kueneza masengenyo. Lakini pia unaweza ukajifunza kwa watumishi ambao pengine ni wanawake. Tusiende kwa ubaya, tusiwaze ubaya, tukatafakari ubaya. Wanapokabidhiwa madhabahu, unakuta kuna changamoto ya masengenyo imetawala sana ndani ya kanisa, kwa sababu shetani anajua wanawake wamepewa kitu gani kwa ajili ya kusaidia wanaume na jamii, kwa ajili ya kusaidia kanisa. Na ndio maana tunajifunza kupitia maandiko ya kwamba ndani ya nyumba zetu mama ni mchungaji, lakini baba ni askofu. Na ndio maana maandiko yanatuambia katika kitabu cha Waefeso ya kwamba baba akumbuke kumtakasa mke wake kama Kristo alivyolitakasa kanisa. Maana yake baba ni kama askofu mwangalizi, mama ni mchungaji mkusanyaji, analinda kundi lisitawanyike. Watoto wanakuwa wainjilisti, vile wanavyoishi watatumika kueneza Injili. Watu watasema kweli pale kuna Mungu. Lakini tunajifunza sasa kupitia haya tunayoyaona siku ya leo ya kwamba nafasi zimetawanywa, nafasi ya mwanaume imekwisha kumezwa, na shetani anamtafuta mwanaume ampoteze kabisa. Na ndio maana siku ya leo nafasi za viongozi sio ndani ya kanisa tu, hata serikalini zinapigwa, wanaangamizwa wanaume, wanapigwa ili wabakishwe wanawake, na wakibakishwa wanawake wanakuja kufundishwa kuzaa mapooza, mauti na kushambulia kanisa. Lakini tukumbuke kwamba ni wakati ambao Bwana wa mabwana ataenda kushuka na kulijaza kanisa nguvu upya na kulitetea kanisa upya. Na ndio maana siku ya leo Mungu haangalii elimu, anainua jeshi la kwake ili wahubiri injili pande zote, watu wasije kusema hawakusikia injili, kwa sababu nyakati za mwisho zimefika na kanisa linakuja kuchukuliwa. Sawa. Lakini pia unaweza ukajifunza kupitia kile kitabu cha Mathayo 23:1 mpaka 17, ukatambua kwamba habari ya uongozi Yesu alikuwa anaongea pale, anawafundisha watu pale, anaweza kwamba wasifurahie sana kuitwa rabi ama kuwaita watu baba. Sisemi kwa ubaya, lakini alikuwa anaongea namna ya kuwakemea waandishi na Mafarisayo ambao wakati ule Yesu anasema walikuwa wanampenda kwa vinywa, lakini mioyo yao iko mbali na yeye. Wanampenda kwa vinywa, lakini mioyo yao iko mbali na yeye. Labda tusome. Anasema, kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Wameketi katika kiti cha Musa, hawa waandishi na Mafarisayo. Lakini anasema, basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao hunena lakini hawatendi. Kwa mfano wa matendo yao msitende. Maana Yesu alijua wanafundisha wao, lakini matendo yao ni mbali na yeye. Lakini pia anaendelea kusema wasitende kile wanachoambiwa kwa mfano wa matendo yao, kwa sababu wameketi kwenye kiti cha Musa na wanafanya kana kwamba wanampenda Mungu lakini hawampendi. Anaendelea kwa kusema wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutukuzwa na watu, kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao, hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu rabi. Bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Maana yake ni kwamba Yesu alikuwa anataka kutuonyesha habari ya hawa ambao wanapenyeza mafundisho ya kwao kupotosha kizazi. Basi msifuate mifano ya kwao, maana wao tayari walikwisha kupotoka. Lakini neno la Mungu linaanza kwa kusema ole, mstari wa 13, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, nanyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie. Ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuachi waingie. Maana yake kwa mafundisho ya kwao wanapelekea watu kufungiwa ufalme wa mbinguni. Wao hawaingii, na bado wale wanaotaka kuingia wanazuiwa wasiingie. Na siku ya leo yapo mafundisho mengi yameachiliwa, yanapofusha watu na kuwapotosha watu. Wamehamishwa kwenye nafasi, na kwa kuwa wanaona mchungaji yuko smart, wanaona kanisa zuri kubwa, wanafikiri kwamba Mungu ndiye anayesema, kumbe tayari wamekwisha kupotoshwa, wamekwisha kupotezwa. Lakini anaendelea kusema mstari wa 14, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Mstari wa 15, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Maana yake tayari shetani ameshaliachilia jeshi lake duniani, na hili jeshi limekuja kusomba watu kuwapeleka kuzimu, na ni mara mbili, kwa sababu ule upofu na ujinga waliokuwa nao watu wakisubiri kuja kutolewa angalau waingie mbinguni, badala ya kutolewa wanajazwa upofu na ujinga mara mbili zaidi. Kwa maana hiyo, badala ya kuelewa njia ndio wanaozidi kupotea zaidi. Kwa maana hiyo, Mungu hapa alikuwa anatueleza habari ya utawala ambao siku ya leo upo, mafundisho ambayo siku ya leo yapo yanapotosha watu. Sera hizi zilizoachiliwa duniani, waandishi hao na Mafarisayo wameachilia elimu hizi, zinaumiza watu. Serikali zimesimama, zinashirikiana na wao, zinaachilia elimu hizi, zinapotosha watu.
zinawaangamiza watu badala ya kuwaponya watu, na watu wanashangilia, wanasifu wakifikiria kwamba wako na Mungu aliye hai, lakini mwisho mbingu hawataziona kwa sababu walibeba ujinga mara mbili zaidi. Leo ukimwambia mtu vitu kama hivi, anajiona yeye ni mzungu. Somo lililopita maandiko yanasema habari ya kanisa ambalo Mungu alitarajia, lakini likageuka likasema hatutaki, likaachana na kusudi la Mungu, likampenda mgeni na kumkimbilia mgeni. Lakini tukumbuke kwamba Mungu analiita kanisa la mwanzo, bado analipigia kelele.
Mathayo 26 ule mstari wa 40, utaona tena Petro amesemeshwa pale.
26 ule mstari wa 40, Petro anasemeshwa mara nyingine. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Unaona tena mahali hapa Yesu ameenda na wanafunzi wale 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 aliowategemea, lakini aliporudi akakuta wamelala. Hakuongea na mwingine, aliongea na Petro ambaye anajua huyu Petro namwachia kanisa, na aliacha kanisa mikononi mwake, na ziacha funguo mikononi mwake. Bado akakuta tena Petro amelala. Anarudi Yesu anakuta kanisa limelala, macho lakini hawaoni, masikio lakini hawasikii. Anarudi tena analiamsha kanisa siku ya leo, na ndio maana unaona siku ya leo Mungu ameinua watumishi masokoni, pande zote, wanapaza sauti kuliamsha kanisa, maana hata sasa limelala, kwa sababu ujinga waliokuwa nao, Ibilisi aliinua sera mbalimbali akawajaza ujinga mara mbili. Kwa hiyo anguko lao linaenda kuwa mara mbili zaidi. Kwa hiyo Mungu anainua watu pande zote za dunia ili kuliamsha kanisa siku ya leo, kwamba wakati Yesu anasema ninakuombea Petro ili imani yako isitindike, ni wakati ambao Petro anaombewa na Yesu vizuri, imani isitindike, lakini Petro kama kanisa amelala usingizi. Hata akionywa, elimu za kizungu, elimu za kigeni, za miungu zimetawala kwenye fikra zake. Mambo mengi yanayohusiana na utakatifu kanisa limeyakumbatia, kanisa limeyapoteza, alafu likakumbatia mambo ya kigeni na dhiaka usiku na mchana. Kiburi kimeinuka. Ukilieleza kanisa la leo habari ya utakatifu, linaweza kukuona mjinga, lakini habari ya mafanikio linaweza kuyashangilia sana. Sio vibaya watu kufanikiwa, ni vyema kabisa wafanikiwe, maana tumeandikiwa utajiri, tumeandikiwa mafanikio. Sisi ni watakatifu, sisi ni wana wa ufalme, sisi ufalme mteule, sisi mafanikio ni haki yetu. Lakini leo isipokuwa mafanikio, isipokuwa utakatifu, Yesu anasema inakufaa nini sana ukatafuta kuiponya nafsi yako, lakini ukaukosa ufalme wa mbinguni? Ni bora ukatafuta kuiangamiza nafsi, lakini ufalme wa mbinguni ukaupata. Nafsi yako inaweza kupona pale, kwa kuwa Kristo anakuja kulichukua kanisa. Lakini Ibilisi, tukumbuke, alitupwa na amekwisha kutupwa, yupo anafanya kazi kwa spidi, kwa sababu anajua muda wake ni mchache. Tunapoongelea habari ya nafasi ya mwanaume katika jamii kumezwa na Ibilisi na mwanamke akashiriki, tukumbuke ya kwamba kanisa haliko mbali na linatakiwa kujichunguza zaidi na linatakiwa kuamka kwa nguvu zaidi ili kumsaidia mwanamke arudi kwanza kwenye nafasi yake, ili mwanaume arudi kwenye nafasi. Ukatili wa kijinsia unaotokea siku ya leo ni kwa sababu mwanamke alihamishwa kwenye nafasi, mwanaume alihamishwa kwenye nafasi. Na haki sawa inayotangazwa leo ulimwenguni ni sehemu ya kuangamiza kabisa nguvu ya kanisa.
Pointi yetu ya pili. Pointi yetu ya pili, mamlaka na mipaka. Mamlaka na mipaka. Waraka wa kwanza wa Timotheo 2:11 na 12. Neno la Mungu linasema mwanamke, anasema mwanamke
Na ajifunze katika utulivu. Maana yake tumeshajifunza kule mwanzo, utulivu unapokuwepo busara inatawala. Hakuna busara isipokuwa utulivu umejidhihirisha. Hakuna utulivu isipokuwa busara zimebebwa kwa nguvu. Sawa. Anasema mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Sawa, tusivuke mipaka, tusivuke mipaka ya somo, lakini tusivuke mipaka ya neno la Mungu. Mstari wa kwanza kabisa unasema, basi kabla ya mambo yote katika dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Maana yake huu mlango pia, mambo yote yaliyoongelewa hapa yaliwapasa watu wote kuyaelewa, sio eneo tu, sio kaeneo tu kama inavyosemekana siku ya leo kwamba sijui kufunga kitambaa, sijui kunyoa nywele, ilikuwa ni kaeneo fulani kalikuwa kama Paulo alifanya vile kwa ajili ya roho ya ukahaba na uzinzi ilipokuwa imeenea pale. Hatuongelee hivyo hapa, anasema kwa ajili ya watu wote. Maana yake alikuwa anaongea na watu wote. Kwa siku ya leo, andiko linaposema habari ya watu wote, hatuwezi kurudi na kusema ni kwa kaeneo kalikuwa kanaambiwa. Maana yake kwa siku ya leo neno la Mungu limekuja kwetu sote, na ndio maana Biblia hii tukapewa moja, tuisome wote. Asante sana. Pointi yetu kwenye huu mstari wa pili ilikuwa inasema, anasema mstari wa 12, simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume. Pointi yetu hii hapa, kumtawala mwanamume. Ikiwa walikuwa wanaambiwa watu wote, maana yake hata hapa kwa kanisa hili alikuwa anailinda nafasi ya mwanaume. Hatujui tabia za wanawake wa zamani zile zilikuwaje, lakini somo ni kwamba Biblia siku ya leo tumepewa watu wote, tunaitumia. Na ikiwa tunaitumia Biblia moja, andiko linasema habari ya watu wote. Kwa maana hiyo, maandiko yanasema hasipewe nafasi ya kumtawala mwanaume. Asante. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza 11 ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu unasema, mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Maana yake anachotaka tumfuate yeye kama yeye anavyomfuata Kristo. Tunaweza kusema ni kwa Wakorinto huko, si kwetu, lakini Biblia ni moja, tunaisoma siku ya leo, dunia nzima tunaisoma Biblia hii, na ndio Mungu aliyotaka tuisome leo. Andiko linasema mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Maana yake sisi tunapaswa tumfuate yule mtume kama alivyokuwa anamfuata Kristo. Kule kwa Mafarisayo na waandishi, Yesu alisema wanafundisha, lakini tusifuate mifano yao kwa sababu ni wapotofu hao. Lakini hapa unaona sasa anasema tumfuate yeye kama yeye alivyomfuata Kristo. Sawa. Mstari wa pili unasema, basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Pointi yetu ya pili tulikuwa tumesema habari ya mamlaka na mipaka. Mamlaka na mipaka. Hapa unaona kwa Timotheo amesema simpi mwanamke nafasi ya kumtawala mwanamume. Maana yake hiyo nafasi haikuwepo na ni halali ikatazwe. Lakini pia hapa unaona anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa maana hiyo, hapa ni habari ya mamlaka na mipaka. Kwa hiyo, ili ya kwamba mamlaka ifanye kazi kikamilifu, mipaka iwepo.
Tunapoenda mbele za Mungu kama kanisa, mwanaume ni kichwa cha kanisa, mwanamke ndilo kanisa. Na kama mwanamke ndilo kanisa, maana yake Mungu anataka tujifunze ya kwamba ikiwa Kristo yeye ndiyo kichwa cha mwanaume, maana yake utukufu wa Kristo uko chini ya miguu ya Mungu Baba, lakini utukufu wa mwanaume uko chini ya miguu ya Kristo, lakini utukufu wa mwanamke upo chini ya miguu ya mwanaume. Kwa maana hiyo, ile sera iliyokuja duniani, habari ya haki sawa, maana yake ni kwamba imekuja kupangua mfumo. Kabla, baada ya Kristo akae mwanamke, ndipo aje mwanaume. Maana yake sera ile imekuja kuingiza ukatili ndani ya kanisa. Kazi ambayo kanisa lilipaswa kuifanya leo afanye kichwa cha kanisa, na kazi ambayo kichwa cha kanisa kilipaswa kufanya leo kanisa lifanye. Maana yake mbingu zinafungwa. Kule kwa waandishi na Mafarisayo, unaona Yesu anasema ya kwamba wanawafungia watu mbingu, wale wanaoingia wasiingie, japokuwa wao hawaingii kabisa, lakini hata wale wanaoingia wasiingie. Na ikiwa adhabu ilikuwa mara moja, wanawafanyia mara mbili adhabu zaidi. Maana yake mizigo wanatwishwa mara mbili zaidi ili wapotee kabisa. Kwa maana hiyo, zipo sera zinazoamshwa duniani, ni kama vile ni nzuri na tamu, zina ladha kabisa kwenye masikio, lakini kimungu zimepotosha jamii kabisa. Zinaingiza mauti kwenye familia, zinaingiza mauti kanisani, zinaingiza mauti kwenye jamii. Siku ya leo watu, kanisa linabaki kupiga, wanaume wametoka kupiga kelele, wanaume wametoka kwenye nafasi. Na ukimwambia mwanamke wa siku ya leo habari hiyo, anasema ni kweli kabisa, wanaume wametoka kwenye nafasi. Lakini tukumbuke kwamba mpaka mwanamke ageuzwe aende kwenye zege, mwanaume alale ndani, tayari nafasi ilikwisha kuibiwa. Mpaka mwanamke ageuzwe ajikute yupo anacheza mipira, kazi ngumu zinazomfanya kuwa mkakamavu, anapoteza uhalisia wa mwanamke kabisa. Maana yake nafasi alikwisha kuhamishwa. Na leo ndiyo maana yale matendo yenye nguvu, mafanikio, unashangaa pesa zinakamatwa na wanawake, wanaume wanalelewa usiku na mchana. Sisemi kwa ubaya, wala wakina mama msinichukie, wanawake msinichukie, lakini kumbuka kwamba nafasi zimekwisha kupinduliwa, ili ya kwamba shetani aje aliweze kanisa. Lakini kumbuka kwamba dhiki itapita, lakini mwisho Kristo atakuja kulichukua kanisa. Lakini tukumbuke ya kwamba kazi ya kila mtu itaenda kupimwa, ama amejenga nyumba ya udongo ama ya manyasi ama ya fito, Mungu anaenda kujitukuza. Tukumbuke ya kwamba ni nyakati za mwisho, kanisa linakuja kuchukuliwa. Mwenye sikio na asikie. Ni kweli kabisa, yapo mafundisho yamepotosha watu na yanazidi kuzifanya imani za watu kuwa kakamavu kwenye kupotea, badala ya kushuka na kuwa wanyenyekevu wamrudie Mungu. Wakina mama wametafuta kuziponya nafsi zao, lakini wamesahau kuomboleza kanisa lipone, wamesahau kuomboleza vijana warudi, wamesahau kuomboleza jamii ipone. Kumbuka ya kwamba kanisa linakuja kuchukuliwa. Kumbuka ya kwamba kanisa linakuja kuchukuliwa na Mungu akishuka. Tukumbuke ya kwamba kanisa linaanzia nyumbani, na kama kanisa linaanzia nyumbani, mchungaji atakayedaiwa ni mwanamke. Na ndiyo maana siku ya leo Mungu pia ameachilia nguvu kubwa kuwainua wanawake kiroho, ili ya kwamba wajikumbuke wao ni kanisa. Na neno la Mungu linasema Mungu amemwaga roho yake juu ya watu wote, mabinti watatabiri, na ndiyo maana tunawaona siku ya leo wamepewa neema hiyo. Vijana wataona maono, na ndiyo maana tunaona siku ya leo wamepewa neema hiyo. Wazee tuliokuwa tunategemea watufundishe hekima madhabahuni, wao wameambiwa wataota ndoto, watusaidie kwa ndoto. Lakini Mungu ameamua kututwisha vijana kanisa mabegani. Kanisa limetiwa nguvu kupitia vijana, Lakini wanaopotea ni nani atawarudisha kama wakina mama hawatasimama kikakamavu? Ni nani atawajulisha watu ya kwamba nguvu ya Mungu imemwagwa duniani, ili ya kwamba watu wapone, vijana warudi, mabinti warudi, kama wakina mama, kama wanawake watasahau kurudi kwenye nafasi zao? Ni nani atakayeweza kufanya kope za macho ya wanaume zibubujishe machozi kama wanawake wameikosa nafasi? Tukumbuke kwenye kitabu cha Tito, neno la Mungu nasema wanawake wazee wakae na wanawake vijana kuwapa akili, maana wanawake vijana akili hazimo, zimeibiwa na Ibilisi. Na ndio maana unaona siku ya leo wamekesha kutembea uchi barabarani ili kuloga akili za wanaume zaidi, vijana wapotoshwe zaidi. Katikati ya uzinzi wa sharati na uchafu ni kazi ya mama wa makahaba. Na ndio maana ukienda jumba la mavazi siku ya leo unakuta nguo zilizotawala pale ni nguo za kikahaba, ili kuzidi kueneza ukahaba dunia nzima, watu wapofushwe fikra zao, waache kufikiri habari ya utakatifu, wafikiri habari ya uasherati. Lakini kanisa linakuja kuchukuliwa. Asante sana, jina la Bwana Yesu litukuzwe. Basi usisahau kusubscribe na kutusaidia kushare link ya kwetu kwa mataifa mengine, kwa marafiki za kwako, ndugu jamaa, ili ya kwamba ikawe kama mchango wako mbele za Mungu kujenga ufalme wa mbinguni. Asante sana, na jina la Bwana Yesu likatukuzwe. Yesu uinuliwe daima. Amen.